Imetimia miaka 5 tangu mtayarishaji mahiri kabisa wa muziki wa Bongo Flava ambaye amefanya vitu vingi wakati wa uhai wake. Hapa namzungumzia marehemu Pancho Latino. Unafahamu eh? Alifariki ghafla mnamo Oktoba 9, 2018 alipokuwa ufukweni. Alienda kubarizi na vitu kama hivyo, lakini baadaye akaamua kuogelea na ndipo maji yakamshinda kupelekea umauti wake. Sasa Pancho Latino ameishi vizuri sana wakati wa uhai wake na baadhi ya wanamuziki. Moja kati ya wanamuziki ambao ameishi nao vizuri sana ni Dully Sykes, au sio? So Dully Sykes bwana ametumia ukurasa wake wa Instagram kueleza na kutukumbusha siku kama leo ndipo mwenetu Pancho Latino alitutoka, au sio? So kupitia ukurasa wake wa Instagram Dully Sykes ameandika kwa kusema kwamba Pancho mwanangu, leo umefikisha miaka 5 tangu Mungu akuchague. RIP King, endelea kupumzika kwa amani. Hapo ukiangalia kuna comment nyingi sana za watu ambao wamekuja kucomment hapo. Huyu anasema pole kaka, huyu anasema amekuja pia Lord Eyes kasema keep rest easy King Pancho Latino, huyu anasema RIP Mwamba, na mwingine anasema Pancho Latino rest in peace Mwamba, wanasema RIP me brother Pancho Latino, uzuri wa nyumbani Gairo, tunamwakilisha vizuri sana, au sio? Huyu anasema namkumbuka Pancho since studio Joto, sahau kuhusu AC pale Gairo, nilifanya naye kazi mbili beats ambazo hazikufanyiwa vocal, ilikuwa ni last project before hajaja hapo Dhahabu Records. Wakati anaondoka alisema bro Dully amefungua studio anatafuta producer, ngoja nikatesti Zari then nitarudi tumalizie vocal. Alivyokuja ndo akatoboa mazima. Tuliwasiliana for sometimes, nikaingia mishe zingine. Alisaidia underground wengi sana pale. Mungu ana mipango yake. Anyway, continue to rest easy Pancho. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema da, anyway rest in peace bro. So kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anatoa story hapa namna vile ambavyo Pancho Latino aliingia Dhahabu Records kwa Dully Sykes. Ndio hivyo, rest in peace Pancho Latino. Huyu anasema endelea kupumzika kwa amani Pancho Latino, rest easy Pancho. Au vipi? So ndio hivyo, Dully Sykes yeye ameeleza hisia zake kupitia ukurasa wake wa Instagram na watu wamekuja kucomment hapa. So unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwa Pancho Latino, au sio bwana? Hivyo ni miaka 5 sasa hivi imetimia baada ya producer mkongwe ambaye ametengeneza hits kibao sana kwenye muziki wa Bongo Flava kuaga dunia. Rest in peace Pancho Latino. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.